Wakati kasi ya maambukizi yatokanayo na virusi vya Corona ikizidi ongezeka nchini Tanzania na wengi wakitumia maji na sabuni kujikinga na maambukizi ya virusi hivyo, jijini Dar es Salaam vijana wawili Joseph Taifa na Richard Joseph wamefanikiwa kubuni na kuunda kifaa maalumu cha kusafisha mikono ambacho hutumia pedeli mbili za ukanyaga kwa mguu kuruhusu sabuni na maji kutiririka kwenye mikono bila kugusa sabuni au koki. Hii ni kinyume na vifaa vingi ambavyo huweza kuhatarisha usalama wa mtumiaji na wengine kutokana na kugusa kopo la sabuni au koki kwa mikono yake.
Baada ya ujio wa magonjwa mengine ya kuambukiza, basi tukafikiria idea kwa ajili ya kutatua na kushusha maambukizi ya virusi vya Corona. Hapa tuko na kifaa cha kunawia mikono ambacho tunanawa mikono pasipo kugusa koki wala kugusa kopo la sabuni.
Ubunifu wa kifaa hiki umefanyika katika wakati sahihi, hivyo kukifanya kikubalike na makundi yote ndani ya jamii.
Kiujumla, mwitikio wa watu kwenye kuhitaji bidhaa, mwitikio ni mkubwa sana. Ni mkubwa kwa sababu serikali inazidi kuwahimiza watu wajikinge na wasafishe mikono yao kupitia sabuni, na wananchi wana mwitikio mkubwa. Na jinsi gani ambavyo tunauza bidhaa zetu, bidhaa zinaenda.
Kutokana na kuzidi kwa maambukizi na wagonjwa wa COVID-19, wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanakionaje kifaa hiki?
Ni kitu ambacho kitawaweka watu salama zaidi, kwa sababu hutoshika sabuni kwa mkono wala hutoshika koki ya maji kwa mkono.
Njia ya kupress inakuwa na uhakika zaidi na usalama zaidi kwa matumizi. Kwa hiyo kwangu naona ni njia mzuri, na kama kuna watu wamebuni hii wanahitaji kongole zaidi.
Dhamira yao ni kuzalisha bidhaa kwa wingi na kumfikia kila Mtanzania. Hata hivyo, wanakabiliwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa vifaa.
Serikali ingetusaidia kwa namna moja ama nyingine tupate hivi vifaa, aidha ingetudhamini au ingetuwezesha sisi kupata hivi vifaa kwa gharama ya chini, ili tuweze kutengeneza kifaa tuuze kwa bei rahisi, kila Mtanzania ambaye yuko chini kule mwenye hali ya chini kabisa aweze kumudu kununua hichi kifaa.
Kifaa hiki kimeundwa kwa kutumia ndoo, waya, bakuli la kunawa na fremu maalum ya vyuma na huuzwa kwa shilingi za Kitanzania 170,000.